Taarifa ambayo imenifikia usiku huu ni taarifa ambayo inahusisha klabu ya Young Africans kutokea jiji Sukari la Dar es Salaam. Ebana, update stories inahusisha uongozi wa klabu ya Young Africans unaarifu umma kwamba umeamua kuvunja benchi la ufundi kuanzia leo tarehe 7 mwezi Machi mwaka 2021. Kutokana na maamuzi hayo, Young Africans inaachana rasmi na kocha mkuu wa klabu hiyo Cedric Kaze, kocha msaidizi Nizar Khalfan na kocha wa viungo Edem Motorisi, kocha wa makipa Vladimir Niyonkuru na afisa usalama wa club Musa Mahundi. So update stories zinaendelea kwa kusema kwamba klabu ya Yanga inawashukuru kwa utendaji wao katika kipindi walichoitumikia klabu na kuwatakia kila la heri huko waendako. Uongozi wa Yanga unawataka wapenzi na mashabiki na wanachama kuwa watulivu katika kipindi hiki ambacho unafanya jitihada za kupata benchi jipya la ufundi haraka iwezekanavyo. Yes, hiyo ni taarifa kwa umma kutoka ndani ya kikosi cha Young Africans kutokea jiji sukari la Dar es Salaam. Wamekuwa kama mbuzi hivyo wa kafara tu, ila makosa yalianza tangu kwenye usajili. So benchi la ufundi wanaonekana kuwa kama mbuzi tu wa kafara, lakini makosa nafikiri yalianza kabisa kwenye selection ya uchaguzi ndani ya kikosi cha Young Africans. So hiyo ni confirmed stories. Young Africans imeachana rasmi na kocha wake Cedric Kaze kwa mujibu wa taarifa ambayo imetolewa as official kupitia kwenye mtandao wao wa kijamii wa Instagram. So benchi la ufundi na uongozi wa klabu Young Africans out kwa mujibu wa taarifa ambayo imeweza kutolewa katika siku ya leo. So Cedric Kaze shughuli yake imeishia hapo na ilikuwa hivyo. Just ilikuwa kama tetesi tu, taarifa ambazo tulikuwa tumezipata za Young Africans ikaachana na benchi lake, na mwisho wa siku tetesi zimekuwa confirmed kwa ambao unaendelea kufuatilia. Rasmi Young Africans imevunja benchi lake la ufundi Cedric Kaze hivyo. So taarifa ambayo inatajwa sasa hivi ni mwalimu Etienne Ndayiragije pamoja na Mecky Maxime wanahusishwa hawa, pengine huenda wakatua ndani ya kikosi cha Young Africans kutokea jiji sukari la Dar es Salaam katika kile ambacho kinaonekana. Lakini matatizo ya Yanga yanaweza kuwa ni mengi kuliko matatizo ya kocha. Inabidi uongozi ujitafakari, uongozi wa Young Africans, alafu immediately wayafanyie kazi. Kinyume na hapo, bado hawajatibu tatizo la kuweza kulivunja benchi la ufundi, katika taarifa ambayo inaonekana kuweza kuchukua nafasi kubwa sana katika taarifa za kimichezo usiku huu kwenda katika maeneo yote ambayo yanaonekana. So kikao kizito kimejadili na hatimaye shughuli imefika na mwisho wa siku benchi la ufundi la Young Africans limevunjwa. Nikukumbushe tu matokeo ya michezo of course mitano ya mwisho ya klabu ya Young Africans kwa ambao wanaendelea kufuatilia kwa sasa. Kama una kumbukumbu nzuri, Young Africans walipata sare ya 3-3 dhidi ya Wanankurukumbi Kagera Sugar, wakapata ushindi kwa Mtibwa Sugar kama una kumbukumbu nzuri, bao 1-0. Lakini mambo yakaenda sio mambo, wale Mkwakwani Tanga wakapoteza kwa kufunga mabao 2-1 dhidi ya Coastal Union, na leo wamepata sare dhidi ya vijana wa Polisi Tanzania. So matokeo mazuri sana, walipata sare pia Mbeya City kule jijini Mbeya, na hatimaye ni matokeo ambayo yameonekana kuwa sio mazuri katika mazingira ambayo yanaonekana kuweza kupigiwa mstari kwa ambao wanaendelea kuitizama na kuendelea kuifuatilia kwa sasa kupitia hapa hapa kwenye YouTube. Unazungumziaje maamuzi haya ya klabu ya Yanga kuweza kuliondosha benchi la ufundi? Na taarifa ambazo ninazo ni kwamba Etienne Ndayiragije pamoja na mwalimu wa zamani wa klabu ya Kagera Sugar Mecky Maxime huenda akaenda kuchukua nafasi ya kuliongoza benchi la ufundi la klabu ya Young Africans kwa mujibu wa update stories ambazo anaendelea kuzipata. So namna ambavyo tunaendelea kupata taarifa za kindani, basi tunaahidi kuendelea kukupa taarifa ya ukweli kuhusiana na kila jambo na nukta yote ambayo tutakuwa tumefikia.